Ambieni wafuasi wangu, mashabiki zangu, maadui wangu, babu niko vizuri, na huyo washangedele wenu Cherry atakuponzeni. Na naona madada wengi wa mjini mna posti, mna comment, hamna shughuli ya kufanya, lakini itakukostini. Sawa? Yaani huyo ndo atanilipa hela nyingi, atanipa utajiri wa kujenga gorofa mnazosemaga. Mi babu niko vizuri, na leo nataka nihakikishie dunia. Sasa leo ndio jiji linachangamka. Si nilikuwa nataka mji mchangamke, unaona babu nimekaa kimya. Nilikuwa napiga kelele Dodoma na beba maboksi. Nimemaliza. Nakuja mjini. Sasa ndio mji utachangamka. Na nyie wana habari, sijui wachambuzi mnaojifanya mna posti posti, itakukostini. Eh bwana, mimi ninanongwa. Eh bwana, mimi ninanongwa. Huyo mpumbavu mwenzeo mdomo umemvuta kama chununu huyo, sio Cherry. Naona sasa hivi ndio usubutu wake umemfikia. Oya, mimi neno langu moja, sheria babu. Yaani utajutia nani uko unadili naye, nani unapigizana naye kelele. Mtu mjinga unisumbue komwe kako na Buguruni mwisho. Wewe Asangedele, wewe Cherry. Wewe. Yaani sasa mimi ndo nakukata ulimi na kukata mdomo. Si ulikuwa unasumbua watu na hadisi watu kwa sababu una maradhi yako leo kutoka nayo huko kwenu, unawapakazia watu sijui nini watu wakufuatishe wewe. Sasa umepotea. Kama ulikuwa unatafuta followers, sasa hivi tafuta chuki, tafuta na dunia ikuangamize. Nimemaliza babu. Mchezo huo hauhitaji hasira. Sawa? Na nyie masinichi mnaoendelea kuposti kwenye media endeleeni. Lakini mnanijua babu, neno langu moja sheria, naingia Dar es Salaam mjini, jiji la lawama. Sasa mji ndio unachangamka. Kaeni kwa kutulia, doze doze koko tebo zoyoka. Wewe Issa Tambu ni mtu mjinga, hujui litendalo. Yule mwenzio naye subiri, usubutu wake upo kichwa mviringo. Yaani nyie dunia itasimama itasema, Dotto, kwa nini ulifanya hivyo? Nimemaliza. Na nitahakikishia wananchi wangu wote, wafuasi wangu, babu ni mzima, babu ana afya njema paka amri kaburi. Sijui unanielewa vipo. Sinichi na kupunguza. Sinichi na kukataa. Sawa? Na leo ndo nitaiaminisha dunia na kwenda kupima Muhimbili. Hospitali ya serikali na dokta mkuu ananipima mbele ya media zote. Wewe dada, tafuta pa kujificha. Ngedere wewe. Na mashavu yako amekuvimba kichogo kirefu kandege mnada. Cherry nani utatuona kunisumbua mimi? Mi babu taikuni, vita naopigana mimi ukihadisiwa uongei tena. Mtu mjinga kabisa shangedere wewe. Tunaendelea tulikoishia, hii kama season ya Kikolea. Narudi mjini, suni tunaingia na ndege. Kazi ipo. Mji sasa ndo unachangamka. Si ulikuwa unataka mji uchangamke? Mji sasa ndo unachangamka. Washamba vichogo nyie. Get out. Mimi mahakamani nalia tu ndo hao hao. Oya, miakanyaga. Oya, sasa hivi nitasikilizwa mimi. Sasa hivi tutakuwa na mimi mpaka dunia inabadilisha siku. Mtasubiri washamba vichogo nyie. Wasomi hai. Ambieni wafuasi wangu, mashabiki zangu, maadui wangu, babu niko vizuri, na huyo washangedele wenu Cherry atakuponzeni. Na naona madada wengi wa mjini mna posti, mna comment, hamna shughuli ya kufanya, lakini itakukostini. Sawa? Yaani huyo ndo atanilipa hela nyingi, atanipa utajiri wa kujenga gorofa mnazosemaga. Mi babu niko vizuri, na leo nataka nihakikishie dunia. Sasa leo ndio jiji linachangamka. Si ulikuwa unataka mji mchangamke, unaona babu nimekaa kimya. Nilikuwa napiga kelele Dodoma na beba maboksi. Nimemaliza. Nakuja mjini. Sasa ndio mji utachangamka. Na nyie wana habari, sijui wachambuzi mnaojifanya mna posti posti, itakukostini. Eh bwana, mimi ninanongwa. Eh bwana, mimi ninanongwa. Huyo mpumbavu mwenzeo mdomo umemvuta kama chununu huyo, sio Cherry. Naona sasa hivi ndio usubutu wake umemfikia. Oya, mimi neno langu moja, sheria babu. Yaani utajutia nani uko unadili naye, nani unapigizana naye kelele. Mtu mjinga unisumbue komwe kako na Buguruni mwisho. Wewe Asangedele, wewe Cherry. Wewe. Yaani sasa mimi ndo nakukata ulimi na kukata mdomo. Si ulikuwa unasumbua watu na hadisi watu kwa sababu una maradhi yako leo kutoka nayo huko kwenu, unawapakazia watu sijui nini watu wakufuatishe wewe. Sasa umepotea. Kama ulikuwa unatafuta followers, sasa hivi tafuta chuki, tafuta na dunia ikuangamize. Nimemaliza babu. Mchezo huo hauhitaji hasira. Sawa? Na nyie masinichi mnaoendelea kuposti kwenye media endeleeni, lakini mnanijua babu, neno langu moja sheria, naingia Dar es Salaam mjini, jiji la lawama. Sasa mji ndio unachangamka. Kaeni kwa kutulia, doze doze koko tebo zoyoka. Wewe Issa Tambu ni mtu mjinga, hujui litendalo. Yule mwenzio naye subiri, usubutu wake upo kichwa mviringo. Yaani nyie dunia itasimama itasema, Dotto, kwa nini ulifanya hivyo? Nimemaliza. Na nitahakikishia wananchi wangu wote, wafuasi wangu, babu ni mzima, babu ana afya njema paka amri kaburi. Sijui unanielewa vipo. Sinichi na kupunguza. Sinichi na kukataa. Sawa? Na leo ndo nitaiaminisha dunia na kwenda kupima Muhimbili. Hospitali ya serikali na dokta mkuu ananipima mbele ya media zote. Wewe dada, tafuta pa kujificha. Ngedere wewe. Na mashavu yako amekuvimba kichogo kirefu kandege mnada. Cherry nani utatuona kunisumbua mimi? Mi babu taikuni, vita naopigana mimi ukihadisiwa uongei tena. Mtu mjinga kabisa shangedere wewe. Tunaendelea tulikoishia, hii kama season ya Kikolea. Narudi mjini, suni tunaingia na ndege. Kazi ipo. Mji sasa ndo unachangamka.
Si mlikuwa mnataka mji uchangamke, mji sasa ndio unachangamka. Washamba vichogo nyie. Get out. Mimi mahakamani nalia tu ndo hawa hawa. Oya, miakanyaga. Oya, sasa hivi nitasikilizwa mimi. Sasa hivi tutakuwa na mimi mpaka dunia inabadilisha siku. Mtasubiri washamba vichogo nyie. Wasomi hai,